Kwa takwimu hizi zinatoa taswira gani? Kwa sababu Young Africans kwa msimu huu imefundishwa na walimu wawili tofauti, Miguel Gamondi Master, lakini sasa hivi Miloud Hamdi.
Takwimu hizi hapa zinatoa taswira nyingine kwa sababu mpaka kufika sasa hii ni tofauti na msimu uliopita. Young Africans hakuweza kufunga mabao mengi mpaka kufikia sasa, kwa maana licha ya kwamba Young Africans wamebakiza michezo mitatu kwa mujibu wa bodi ya ligi, lakini idadi ya mabao ambayo yamefunga ni makubwa, na hii hapa inashinikizwa na aina ya uchezaji, kwa maana aina ya uchezaji ya walimu ikianza na Miguel Gamondi, Sead Ramovic pamoja na kocha Miloud. Hawa ni miongoni mwa makocha ambao
Kwa maana hiyo Young Africans msimu huu tuweke sawa hapo, imefundishwa na walimu watatu tofauti, Gamondi, lakini Sead Ramovic pamoja na Miloud Hamdi ambaye yuko sasa hivi.
walimu watatu tofauti na Miloud Naam, yani Young Africans kama ilivyo ada yao tangu msimu uliopita imesheheni viungo na viungo wanafanya kazi yao. Stephane Aziz Ki ambaye ameondoka, lakini Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ameweza kucheza michezo 23 akifunga mabao 9 na assist 8. Utashuhudia ni uwezo wa namna gani. Lakini Clement Mzize, si trending striker, anatokea pembeni mara kwa mara, ameweza kufunga magoli 13 na kutoa assist 2, akicheza michezo 25 ambapo tunasema ni sawa na dakika 1618 alizocheza. Lakini tukija kwa safu ya ushambuliaji ambayo pia imekuwa ikifanya vizuri, ni kijana kutoka Zimbabwe kwa maana Prince Mpumelelo Dube, akiwa na msaada wa viungo mbalimbali wengine kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye kwa msimu huu hapa imekuwa ni tofauti na msimu uliopita. Msimu huu hapa ameshindwa kufunga, lakini pia ameshindwa kutengeneza magoli mengi ukilinganisha na msimu uliopita, lakini yote haya ni kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata katikati mwa msimu.